Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ya ajira za walimu. Ni kweli kabisa kwamba bado tuna changamoto ya walimu katika maeneo mengi, lakini tukiri wazi kwamba serikali itaendelea kuajiri walimu kila mwaka kulingana na mahitaji na hali halisi ya kibajeti. Kwa hilo ni kwamba kwa sasa hivi, na ndio mpango wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba kila mwaka tutaajiri moja kwa kufanya replacement ya wale walimu ambao wanastaafu, wanafariki, wanaacha kazi au wanafukuzwa kwa mambo mengine. Yaani hatutakuwa tunaacha kwamba wanastaafu alafu hatuajiri. Sisi tumesema kila mwaka tutaajiri kwa kufuatia hivyo. Lakini jingine, bajeti na mahitaji, tutaongeza namba kulingana na mahitaji yaliyopo kuhakikisha kwamba tunaongeza ajira za walimu nchini. Lakini Mheshimiwa Spika, katika kuondoa urasimu tumeanzisha mfumo wa ajira ya maombi ya kazi unaitwa Online Teachers Application System. Na lengo la mfumo huu, moja ni kuondoa urasimu. Pili ni mfumo ambao unawapangia walimu vituo moja kwa moja. Yaani unakwenda pale unapo apply, unaona mpaka shule unayotaka kuchagua. Kwa hiyo kama kuna halmashauri zimejaa, manake ule mfumo utakuwa unakuonyesha kwamba huku kumejaa, mahitaji yapo labda Kongwa ama maeneo mengine. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawasaidia watu wote. Lakini tumekubaliana kwamba tutaendelea kuzingatia walimu wanaojitolea mashuleni kwa muda mrefu. Tutazingatia mwaka wa masomo wa walimu wa wale wanafunzi, kwa maana ya walimu wanafunzi waliohitimu. Kuna walimu wamehitimu miaka 2012, 13, 14 hawajaajiriwa. Kwa hiyo tumesema sasa hivi tutakwenda kuwazingatia hao kwanza, lakini wote tutahakikisha tunawa-accommodate katika mfumo wetu na watu wote wakisha wanapata hiyo ajira. Mheshimiwa Spika, kwenye ishu ya uhamisho ni moja ya ajenda ambayo ilizungumzwa sana na wabunge. Na Mheshimiwa Spika, nieleze tu, ni kweli kuna changamoto kubwa sana ya uhamisho hususan wa walimu, na ndio moja ambayo imekuwa kero kubwa sana. Kwa hiyo tumekubaliana ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na ofisi ya Rais Utumishi tumeandaa mfumo unaitwa Human Capital Management Information System. Mfumo huu ni kwamba mtumishi atakuwa na uwezo wa kujihamisha online, yani straight, bila kuja huku chini uhonge fedha, sijui ufanye kitu gani ndio upate uhamisho. Tumesema na huu mfumo uko katika hatua za mwisho, na sasa hivi tunachokifanya Mheshimiwa Spika, tumemaliza kutoa mafunzo katika ngazi ya halmashauri, sasa tunakuja katika ngazi ya juu ili watu wote waanze kuapply kupitia huu mfumo. Kwa hiyo lengo ni kwamba moja, mtumishi atahama kupitia online, lakini pili, taarifa mara yule mtumishi atakapokuwa amethibitishwa kuhama zitahamishwa mara moja, ikiwemo na mshahara wake. Yaani tukimhamisha tunamhamisha moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini kwa hili Mheshimiwa Spika, tutaondoa changamoto ya watumishi kuchelewa kupata majibu yao ya kuomba utumishi. Lakini vile vile tutoe rai. Tumesema kabisa katika huu mfumo ni lazima tuweke masharti vile vile. Moja ya sharti tutakaloliweka, sasa hivi tumekuwa tukiajiri walimu. Mwalimu akishafika kwenye kituo, kwa mfano amepangiwa Kasulu, akishapata check number kesho yake anataka kudai kuhama. Tumeweka condition kwamba mtumishi hatahama kituo mpaka amalize miaka 3 kwenye kituo chake cha kazi. Kwa hiyo na mfumo utadetect hili jambo kwamba huyu mtumishi bado muda wake wa kuhama, kwa hiyo ataendelea kukaa. Kwa hiyo mfumo utamkataa direct. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Spika, tumekubaliana tutalifanya hivyo.